Ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Majaji pamoja na mawakili hapa nchini wameweza kupinga mkutano wa mahakama pamoja na serikali ili kuweza kuangazia tatizo lilianzia wapi mpaka tume ya executive inaamua kutusi mahakama eti kwamba they are corrupt. Mahakama imeweza kuoza, mahakama wanalipwa ili kuweza kupinga miradi ya serikali. Mkutano huu, mtazamaji wangu, uliweza kuitishwa naye Jaji Mkuu Martha Koome baada ya kuweza kuona kwamba matusi ya Bwana Ruto hayaishi kuelekea kwa tume ya mahakama. Kitendo hichi cha Martha Koome kuweza kuitisha mkutano huu kimeweza kukataliwa na majaji pamoja na mawakili hapa nchini, huku wakiwa wanasema kwamba Ruto first of all anafaa kuapologize. Unaniona mtazamaji wangu, mnamo siku ya Jumanne Martha Koome aliweza kusimama mbele ya hadhara na kuweza kusema kwamba Ruto asimfungie milango bali amfungulie milango waweze kuzungumza, kitu ambacho kimeweza kukataliwa na majaji pamoja na mahakama hapa nchini wakisema kwamba sio hatua nzuri. Nataka niweze kukuelezea sababu kwamba imeweza kusababisha mawakili hawa na majaji kuweza kukataa, lakini kwanza kabisa Martha Koome aliweza kusema hivi:
We have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. He might have received reports because we have the various machineries and agencies that are charged with the responsibility of collecting information. And we would like to engage him so that he can give us that information.
Baada ya Martha Koome kuweza kutangaza kwamba sasa ameweza kumwomba Bwana William Ruto aweze kuarrange mkutano wakazungumze, Ruto hakuchukua masaa mengi, aliweza kukubali ule mkutano akisema kwamba ni wakati ambapo wanafaa kuketi chini na mahakama ili waweze kujadili waondoe corrupt judges kutoka mahakamani. Lakini je, kunao corrupt judges? Je, mahakama imeweza kuoza?
Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. And therefore, I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front.
Kitendo hichi cha Martha Koome pamoja na William Samoei Arap Ruto kuweza kukubali kwamba waweze kuingia kwenye mkutano hakijaweza kusettle vizuri na majaji pamoja na mawakili ambao wameweza kupingana kabisa na hatua ya Martha Koome kutaka kuwauza Wakenya. Kiongozi wa mawakili hapa nchini ama ukipenda kiongozi wa lawyers hapa nchini wa kikosi cha Law Society of Kenya Bwana Eric Theuri ameweza kuzungumza akiwa na majaji upande wa Mombasa. Bwana Eric Theuri ameweza kusema kwamba mkutano huu wa Martha Koome pamoja na William Samoei Ruto ni kinyume na katiba ya mahakama hapa nchini, kwani mahakama inafaa kusimama imara. Iwapo serikali Iliweza kukosa kuridhika jinsi ambavyo mahakama inatoa uamuzi wake, serikali ingepaswa kuenda kukata rufaa, yani kukata appeal, sio kuenda kuketi chini kwa rumu moja waanze kuzungumza na Martha Koome. Eric Theuri aliweza kuandika hivi kwenye mtandao wa Twitter ambao sasa hivi unafahamika kama X, akaandika kwamba "I joined the Mombasa Law Society leadership and advocates in adding our voice in support of judicial independence. We urge the Chief Justice to keep off any dialogue with the executive. Submitting to discussions with the executive amounts to deal making and offends the constitutional check and balance. The whole country will judge the Chief Justice harshly if she submits to any dialogue. This will further undermine the confidence of the public in the judicial and lend credence to the allegations of the corruption and deal making." Kabla tujaweza kusonga mbele zaidi, tafadhali ni kuombe hili kwamba kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, share kanda hii, alafu tuweze kusonga mbele. Kabla tuweze kusonga mbele, tafadhali niweze kuruhusu ama niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye anafahamika kama Samson Momanyi kwa kahawa yake ambaye aliweza kutusukumia kuja hapa studioni. Karibu tuweze kwenda mbele. Kiongozi ama ukipenda president wa Law Society of Kenya hapa nchini Eric Theuri ameweza kujitokeza na majaji, mawakili, advocates hao ambao unaona hapo ambao waliweza kupatana upande wa Mombasa na kupinga hatua ya CJ Martha Koome kuweza kuitikia kwamba waketi chini na William Ruto wakazungumze. Na Eric Theuri anasema kwamba mahakama inafaa kuwa imejisimamia, sio kwamba inaendeshwa na serikali hivi, sio eti kwamba serikali inawatishia kidogo wanakubali. Unanielewa mtazamaji wangu? Bwana Eric Theuri akasema kwamba wanamuomba Martha Koome aachane kabisa na mkutano huo, kwa sababu iwapo ataweza kuandaa mkutano huo ataenda kinyume na katiba ya mahakama hapa nchini ambayo inasema kwamba wawe huru ili kuweza kuhakikisha kwamba yani tume ile ya mahakama iwe huru bila ya kuweza kujumbishwa na yeyote, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaipiga serikali msasa na kuweza kuleta balance, usawa kwa Wakenya. Bwana Eric Theuri akaendelea kusema kwamba iwapo Martha Koome ataweza kuingia kwenye mkutano wa room ambao umeweza kujificha na Bwana William Samoei Ruto, Wakenya watamkemea vibaya tena zaidi, hawataweza kupendezwa na hatua hii ya kuweza kuingia kwenye mkutano ambao watakuwa wamejifungia kwa room, kwa sababu uwezo ukaniambia tu kwamba sasa huu mkutano wataenda kufanyia upande wa Nyayo, watajifungia ndani upande wa State House ama kwa room moja. Sasa kitu hichi Bwana Eric Theuri anasema kwamba kitafanya Wakenya waanze kusema kwamba mahakama sasa hivi imekuwa kitu ambacho imeweza kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa state capture. Wameweza kuenda State House, wamelipwa pesa ili waweze kurule jinsi ambavyo Bwana William Samoei Arap Ruto anataka, na kuweza kupitisha miradi ya Bwana Ruto itakuwa ni kana kwamba wameweza kuengage in corruption katika taifa la Kenya. Very nice. Exactly. Sasa haya mazungumzo ambayo Martha Koome mtazamaji wangu aliweza kuitisha, unaelewa kwamba yameweza kupingwa na hao majaji ambao unaona hapo. Wanasema kwamba iwapo bwana ama Bi Martha Koome ataingia kwenye mazungumzo, bila shaka pesa zitaenda kutumika hapa. Mwananchi wa kawaida hatakuwa ameweza kuwakilishwa na kuweza kuleta usawa. Kumbuka kwamba Bwana Ruto anapiga kelele baada ya miradi kama vile housing levy kuweza kupigwa breki, baada ya miradi kama vile Social Health Insurance Fund kupigwa breki, baada ya miradi kama vile kuuza parastatals kuweza kupigwa breki, baada ya miradi kama vile kuweza kuleta huduma namba Maisha Cards kuweza kupigwa breki, pamoja na CAS slots kuweza kutupiliwa mbali. Sasa hivi Wakenya wanasema endapo Martha Koome wataingia kwenye mkutano na William Samoei Ruto, bila shaka watapewa pesa alafu Watakuwa wanapitisha miradi ya Bwana Ruto, kumaanisha state capture. Na kitu hichi, mtazamaji wangu, nakumbuka Raila Odinga naye ameweza kupingana kabisa na hatua ya Martha Koome kwenda kupatana na William Samoei Ruto, kwa sababu kile kitendo kina sabotage uhuru wa mahakama. Wataenda kulegeza kamba. Utakuta kwamba kama Maisha Cards ambazo zitakuja kutumia pesa za ushuru, pesa zile zitakuja kutumika kuunda zile kadi, parastatals za Wakenya zitakuja kuuzwa na Bwana Ruto. Haya, tukuje Social Health Insurance Fund ambayo unatolewa 2.75% itaanza kufanya kazi, pamoja na CAS slots zitarudi, kitu ambacho Raila Odinga ameweza kukikataa.
Sasa huyu jaji mkuu Madam Koome anasema nataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hiyo ndio mwanzo ya kuregesha kamba. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Mahakama imesema ya kwamba kama wewe ukubaliane na uamuzi wa mahakama, wewe fanya kata rufaa. Tayari there is an active court case in court which I mean, the court has made a lower court has made a ruling, and the executive has appealed, and the matter is before the court, is supposed to be decided on the 25th of this month. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Let the judges do their thing independently. We want to tell the Chief Justice not to compromise the position of the court. She already took a position. There's no need for dialogue. If I have a case in a court, I don't need to go and negotiate with the judges. There's no need for negotiations. Either I am right or I'm wrong. Either it is black or it is white. That is what it is. But if you want to compromise the judiciary and negotiate with the executive over this kind of dispute, then we are saying you are yourself going to compromise the country. Kenyans must stand firm so that we protect these institutions that were created in this constitution.
Lakini mbona viongozi hawa Eric Theuri, Raila Odinga wameweza kupingana kabisa na mchakato wa Martha Koome na William Ruto kuweza kuingia kwenye mazungumzo? Kitu cha kwanza, sababu ya kwanza ambayo imeweza kuwafanya viongozi hawa kupingana kabisa ni kwa sababu hapa nchini judiciary is an independent institution, yani tume ambayo inajisimamia, ambayo haisimamiwi na serikali. Lakini ukiweza kuona Bwana William Ruto anataka kuweza kufanyia judiciary state capture, and that's why umekuwa ukisikia kwamba wanataka kuondoa majaji ambao hawakoperate, wanataka kuondoa majaji ambao hawapitishi miradi ya Bwana William Samoei Arap Ruto, alafu walete wale majaji ambao wanapitisha miradi ya Rais William Samoei Arap Ruto. So umekuwa ukisikia hilo ama hujawahi ukisikia hilo hapa nchini? Sasa hiyo tume ya mahakama ikiwa huru haifai kuyumbishwa yumbishwa, inafaa kuleta usawa. Kama kile kipindi cha Maraga, mahakama haikuwa inatingizwa. Ikiwa ni uamuzi ambao wameweza kukataa wa maamuzi ya Raila Odinga wanakataa. Ikiwa ni maamuzi ambao walikuwa wanakataa ya Uhuru Kenyatta wanakataa. Lakini hapa nchini Bwana Zakayo anataka kucapture judiciary, asha capture kitu ambacho kinaitwa parliament, asha capture executive. Huyu mtu ni kama anataka kurule hili taifa la Kenya for 24 years, ile miaka ambayo Moi aliweza kuongoza taifa la Kenya. So kitu ambacho kimeweza kufanya hawa kuweza kupiga kelele, wanataka uhuru wa mahakama uweze kusalia. Kitu kingine ambacho kimeweza kufanya hawa kuweza kuzungumza haya, iwapo Martha Koome na William Ruto wataweza kuingia kwenye mazungumzo, bila shaka Wakenya hawatakuwa na imani kabisa na tume ya mahakama hapa nchini. Nanielewa, Wakenya hawatakuwa na imani na tume ya mahakama kwa sababu Itafika kiwango ambapo Mkenya anachukua kesi maybe hajaweza kuridhika jinsi ambavyo serikali inafanya kazi. Hata kama anachukua kesi mahakamani, hana ile confidence iwapo atakuja kupata haki, kwa sababu serikali kawaida iliweza kuongana mapema, alafu kesi zao ziweze kupitishwa. Na nielewa mpaka hapo hivyo, pamoja na mambo mengine. Je, mtazamaji wangu, iwapo tume ya mahakama na William Ruto wataweza kuingia kwenye mazungumzo, Wakenya watasema kwamba hapa nchini corruption haiwezi kaisha. Corruption haiwezi kaisha. Na watasema kwamba Martha Koome ndiye anapalilia corruption hapa nchini. Anyway, mtazamaji wangu, swali langu ambalo nakuuliza, wewe unakubali Martha Koome na William Ruto waweze kuingia kwenye mazungumzo ili waache kelele, ama unataka Martha Koome aweze kukaza kamba kabisa, aachane na mazungumzo ya nini ya serikali pamoja na mahakama, ili kama serikali haijaweza kuridhika iende ikate rufaa? Kwa sababu there is no way, mtazamaji wangu, serikali inaweza ikatishia mahakama alafu mahakama iweze kukubali kwamba serikali ifanye vitu ambavyo viko against na wananchi, alafu Mkenya yeye akipewa orders kutoka mahakamani, serikali inataka yule Mkenya aweze kufuata zile orders. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi tuweze kupatana kwa kanda ijayo.